Na mtazamaji wa Global TV, tutakwenda kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki namna gani wanamfahamu Dr. Faustin Ndugulile na wanamzungumziaje. Habari yako mama?
Nzuri.
Majina yako tafadhali.
Majina yangu ni Jenjeri James Ntate, mbunge nayewakilisha wafanyakazi Tanzania, lakini natokea Dar es Salaam. Lakini pale bungeni mimi ni kamishna wa tume ya bunge. Kwa hiyo naweza nikasema tumefiwa na kufiwa na kufiwa. Lakini ninavyomfahamu Dr. Ndugulile, alianza akiwa mbunge wangu kwa sababu mimi naishi Mbagala. Unakumbuka hili jimbo lote lilikuwa inaitwa jimbo la Mbagala. Alikuwa ni mtu aliyetupambania na ametufanya na wengine kupenda siasa. Lakini baadaye tulivyogawanywa, yeye akawa mbunge wa Kigamboni. Ameendelea kuwa mwenyekiti wetu wa wabunge wa Dar es Salaam. Ninachoweza kusema nimejifunza kwa Dr. Faustin Ndugulile ni kusimamia kile unachokiamini na kutetea wale ambao unatakiwa kuwasemea bila woga, kwa ujasiri, lakini uvunji sheria ya nchi wala umvunjii mwenye mamlaka heshima yake. Hicho ndo nilichojifunza kwa Dr. Faustin. Alikuwa akisimama kutetea wana Kigamboni, anasimama na unamjua kwamba anaongea kwa hisia na anatetea. Lakini alituunganisha wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Mara nyingi alikuwa na organize mikutano na mawaziri tukitafuta maslahi ya mkoa wa Dar es Salaam, hasa upande wa barabara. Kwa hilo tutamkumbuka sana. Hivyo ndo navyoweza kumsemea Faustin. Lakini mtu ambaye ukimfuata kwa ushauri, atakushauri na atakwambia ukweli, hapindishi. Pale ambapo anaona uwezi kufanikiwa atakwambia hapa uwezi, lakini ambapo anaona utaweza atakwambia hapa unaweza. Ndo ninavyoweza kumuongelea Faustin Ndugulile. Kwa hiyo tumepoteza, lakini na hasa kwa nafasi ambayo alikuwa ameipata ya mkurugenzi wa WHO ukanda wa Afrika, wa Tanzania tungepata mengi, hasa upande wa afya tunajua tungepata mengi, na plani zake zilikuwa ni nyingi kwa ukanda huu wa Afrika, lakini binadamu tunapanga na Mungu anapanga mambo yake, na kazi ya Mungu haina makosa. Hapo ndo ninavyoweza kumuongelea.
Dr. Ndugulile, kama ambavyo umezungumza kwamba umefahamiana naye kwa muda mrefu, lakini pia umefanya naye kazi kwa kipindi kirefu. Kuondoka kwake labda kunaweza kukasababisha ukamkumbuka kwa lipi hasa, ama utaona kitu gani hasa kimepwaya?
Mimi ambacho naweza nikamkumbuka kama nilivyokuambia, na nitaendelea kusimama kwenye ukweli, hasa kwa kile ninachokiamini ni cha kweli, mradi simvunjii mwenye mamlaka heshima wala nchi heshima. Ndivyo Dr. Faustin alivyokuwa anasimama, na amekuwa mwalimu wangu kwa hilo, na nitaendelea kusimama nalo. Lakini nasema taifa, kuna kitu ambacho tumepoteza kikubwa sana mama yangu, kikubwa sana. Utaona hii kazi alikuwa hajaenda kuifanyia hata kazi yenyewe, haja practice. Sina cha kusema zaidi ya kuwapa wana Kigamboni pole, na kwa heshima watakayompata. Jana niliwaambia wana Kigamboni, heshima ambayo mpe Faustin ni kuhakikisha mitaa yote Chama cha Mapinduzi kinaiongoza, lakini pia wasahau 25 wahakikishe mbunge wa Chama cha Mapinduzi ndo anasimama, kwa sababu yetu kwa tunajua aendi kusimama tena kwenye ubunge, lakini sasa kwa sababu Mungu kamhitaji zaidi, wampe heshima hiyo. Ndo hicho nachoweza kuambia wana Kigamboni.
Nikushukuru sana na pole.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unasikia namna gani Dr. Faustin Ndugulile anakumbukwa. Alikuwa ni mtu wa watu, lakini pia alikuwa ni mtoa ushauri. Hakupinga kutoa ushauri kwa yeyote ambaye ameomba ushauri. Alikuwa ni mtu wa watu na aliweza kutoa ushauri kwa yule ambaye alihitaji ushauri. Alikuwa mwepesi sana kutoa ushauri. Jimbo la Kigamboni limepoteza mtu muhimu sana, mtu mashuhuri sana katika jimbo lao.
Ndugu zangu waombolezaji, kama nilivyotangaza awali kwamba tuna ratiba hiyo ya kupata chakula mchana huu wa leo, na tunamshukuru Mungu ama kwa hakika waombolezaji mmeweza kushiriki chakula hicho kwa ukamilifu kabisa. Nilisema mwanzo kwamba baada ya chakula tunatarajia kuwapa sasa ratiba rasmi, lakini ndio tunasubiri sasa Kutoka kwa kamati, maelezo ya mwisho kuhusu ratiba na mpangilio rasmi kuelekea kumpumzisha ndugu yetu marehemu Daktari Ndugulile. Familia ya marehemu, waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo rafiki, jimbo jirani kabisa na Kigamboni, jimbo la Mbagala, mzee wetu Chaurembo, pole sana kuondokewa na jirani.
Na mtazamaji wa Global TV,
Sambamba na hili, waheshimiwa viongozi mliopo wa chama na serikali, viongozi wetu wa tawala za mikoa, serikali za mitaa, watendaji, kamati mbalimbali za utekelezaji, kamati ya maandalizi, watoto wa marehemu, tuendelee kupeana pole na faraja, kwa sababu pigo hili ni la
mtazamaji wa Global TV, tuko pia na mbunge wa jimbo la Mbagala, naye pia atapata nafasi ya kumzungumzia marehemu Dr. Faustin Ndugulile. Pole sana mheshimiwa.
Mimi naitwa Abdallah Jafari Chaurembo, ni mbunge wa jimbo la Mbagala.
kwetu wote, familia na waguswa wengine. Ndugu zangu wake kwa waume, ratiba ile itakapokuwa tayari nitawarejea tena, na kwa sasa ratiba yetu ya chakula imefungwa mpaka tutakapowatangazia tena hapo baadaye jioni.
Nimemfahamu Dr. Faustin Ndugulile kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Nimemfahamu wakati mimi nikiwa diwani wa kata ya Charambe na yeye akiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni.
Kwa wale ambao tumewasili sasa, eneo letu lina jiografia muhimu,
Nimefanya kazi na Dr. Faustin Ndugulile kwa zaidi ya miaka 15. Kuwa ni kiongozi ambaye kwanza anapenda kushauriana, lakini pili anapenda kusikiliza ushauri, lakini pia tatu alikuwa ni kiongozi ambaye ana uchu wa kuona maendeleo yanapatikana.
lakini muhimu ni upande huu wa kulia kwenye geti letu hili. Ukifika hapo nyuma kuna boksi ziko mbili, zote za rangi ya kijani. Ya kwanza itumike kwa ajili ya matumizi ya stara kwa kina baba, matumizi maalumu ya kujistiri kwa wanaume, na lile la pili litumike na wakina mama kwa ajili ya matumizi haya.
Ni kiongozi ambaye alikuwa anadhani hakuna jambo linaloshindikana pale ambapo mnalidhamiria, na ndio maana ndani ya uongozi wake alinisababisha mimi kama diwani niweze kuwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam na hatimaye kuwa meya wa manispaa ya Temeke, na baadaye akanishirikisha sana mbinu alizozitumia kuwa mbunge na mimi nikawa mbunge wa jimbo la Mbagala.
Upande huu wa kushoto kwenye mlango wa chuma napo pia kuna huduma hizo, na tunaendelea kuomboleza. Kama nilivyosema, sipunde tutashare nanyi mpangilio wa matukio ambayo yatahusu
Kwa hiyo kwangu mimi Dr. Faustin Ndugulile amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa tukishauriana mambo mengi, lakini pia tukiwa pale bungeni alikuwa amenielekeza namna gani ambavyo ninaweza nikaishi katika mazingira ya kibunge na hatimaye kuweza kuwaletea maendeleo wakazi wa jimbo langu la Mbagala.
Watanzania wote, wana Kigamboni, waamini wa parokia ya Kigamboni Consolata na parokia ya Immaculate Upanga,
Niseme tu na nikiri, wakazi wa jimbo langu la Mbagala kwa asilimia kubwa maendeleo ambayo tumeyapata yana mchango mkubwa wa Dr.
na vile vile waombolezaji wengine mpaka pale tutakapopumzisha.
Faustin Ndugulile.
Waheshimiwa wabunge wanaendelea kuwasili kuungana na familia ya Mzee Ndugulile, mbunge na kiongozi wa shirika la afya ukanda
Amekuwa akinishauri mara kwa mara namna ya kufanya na staili nzuri ya kuomba maendeleo katika maeneo yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi. Amin.
wa Afrika.
Nikushukuru sana.
Asante, asante.
Na mtazamaji wa Global TV, ni mbunge wa jimbo la Mbagala na yeye amepata nafasi ya kumzungumzia Dr.
Kwa jiografia yetu ilivyo, hapa niliposimama nyuma yangu kuna eneo la kwenda kuweka salamu za pole.
Faustin Ndugulile.
The condolences iko hapa nyuma, unaweza ukafika ukaandika salamu zako za pole, na baadaye familia itatunza kitabu hicho. Tafadhali sana niwakaribishe waheshimiwa wabunge, poleni sana msiba huu, hasa wabunge wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa kuondokewa na wenzenu wa mkoa mmoja.
Na mtazamaji wa Global TV, huyu ni mbunge wa Kinondoni Musa Hassan Zungu, na yeye amekuja kwa ajili ya kuomboleza, na hapo kama ambavyo unaona anakwenda kusaini katika kitabu cha maombolezo.
Ama kwa hakika ni pigo, lakini basi neno la Mungu linatufariji kwa sababu linasema sisi wote ni waja wake na sote kwake tutarejea siku moja. Tukufu wa Islamu huwa wanarejea sana neno lao zuri la hekima na faraja, wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndugu zangu wa Kristo husema Bwana alitoa, Bwana ametoa, na jina lake lipewe sifa au lihimidiwe.
Na mtazamaji wa Global TV, kumrazi ni Abbas Kulimba, huyo ni mbunge wa Kinondoni, naye amekuja kwa ajili ya kuungana na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuomboleza msiba wa Dr.
Lakini Wakatoliki wenyewe ambao imani hiyo ya mbunge Daktari Faustin Ndugulile alihudumu kwayo, na kusema rahma ya milele ee Bwana na mwanga wa milele uangazie apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Faustin Ndugulile.
Tunakuombea lala salama, Mheshimiwa Ndugulile, kipenzi cha watu. Asante na kunisikiliza, nitarejea tena kwa matangazo haswa yahusuyo mpangilio wa ratiba kuanzia siku ya kesho mpaka pale tutakapopumzisha ndugu yetu, mzee wetu, baba jirani, mbunge mwenza, rafiki, kada mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Faustin Ndugulile.
Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu kaacha kumtaja Mzee Yusuf.
Utakuwa umerogwa wewe.
Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua magwiji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania. Na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf. Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf. Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza kupiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, Friend haina pancha eh?